Nimekupatia milioni 20 last week, mama.
Ina maana hiyo milioni 20 unanihesabia mpaka leo ipo? Eh? Mimi nataka kufungasha mzigo mkubwa ambao nina hakika utabadilisha maisha yangu milele.
Okay. Sawa. Nitaangalia nini cha kufanya then nitamaliza. It's okay.
Karibuni. Asante.
And then that is 14 year.
Yes, boss.
Je, tumeshakusanya dhahabu ya kutosha kwa ajili ya kusafirisha nje?
Bosi, bilioni 20 za jumla ya kilo 5 zimepakiwa kwa mikupuo minne tofauti kwa ajili ya usafirishaji, lakini kwa bahati mbaya hatuna mawasiliano tangu jana.
Nini? This is shame. Unasemaje CFO?
Bosi, tuko katika mchakato wa kulifuatilia hilo. Muda sio mrefu tutalipatia ufumbuzi.
Kato. CEO Apollo, unahitajika kulifuatilia hili jambo kwa kina na kuamini sana.
Talishughulikia haraka iwezekanavyo.
Okay, wote nje. Nataka faragha sasa hivi.
Pole sana.
It's okay.
Adam. Adam.
What, Sasha, what?
Adam, please, nihurumie. I have done everything you asked for.
So,
Usiniache.
Sasha,
Kati ya mimi na wewe, it's over. We are done. We are done. No, we done, Sasha.
No, don't do that.
No, we done. We done. Nikwambiaje? Nikwambiaje? We done.
Hey. What's wrong?
Adam ameniacha tena.
Tena
Sasha, Kiki anaingiaje katika mapenzi yangu mimi na wewe?
wewe unajifanya kinyasi sugu, si ndio eh? Yaani kwa chuo kizima hiko unataka kutuchezea sisi, unataka kutuharibu. Leta laptop, leta laptop.
This is none of your business, Kiki. No, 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 no.
Unaona?
Shobo zake mwenyewe kubeba.
Nisikilize. Baba umechukua what nini?
What? Nini, nini? Nini? Utanifanya nini?
Nenda zako huko. Wewe vipi?
Na hamna kitu chochote mnaweza kunifanya.
Wewe sasa una nenda zako huko, nikutangaze hapa chuo kizima kama yeye ni mwizi tapeli.
Hakuna chochote mnaweza kunifanya laptop sirudishie. Demo yenyewe kwanza sio tabia yangu wala nini.
Unaifanya playboy kumbe hata mwizi wa mapenzi. Nenda sepa.
Mimi ndio mimi wewe, na hamna kitu chochote mnaweza kunifanya nyinyi.
Nenda shame on you, nenda kinyasi sugu, takataka wewe.
Mimi ndio mimi.
Tena. Amekuacha tena. Stop crying, okay? Stop, okay? Nakwambia kila siku achana naye, unamlazimisha wa nini?
Hello, how are you?
Hello. I'm fine, how are you?
I'm good. Hope kila kitu kipo sawa.
Yeah, kipo sawa though leo kidogo umekuwa out of time.
Oh, I'm sorry.
So,
Hizi hapa ni bullion mbili kama tulivyokubaliana.
zinaenda wapi?
Paris, Greeters Joel
Okay. Kwa nani?
kwa Mr. Freddy.
Shasiliana naye.
Yes. Don't forget to pass my greetings to Freddy.
This guy is Mishi.
All right, have a nice trip.
Thank you, take care.
Bye. Bye.
Bye.
Apollo, nina wasiwasi juu ya hii taarifa ya upotevu wa dhahabu. Please, pitia mikataba yote. Hakikisha kila kitu kiko sawa. Sitaki kabisa makosa katika hili. Unajua ninakuamini.
Sawa bosi, mimi nitapitia na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Unaweza kuniamini
Amari, kuna usalama?
Tuko hapa kazini, Queen. Kuna mambo ya kushughulikia kwa haraka.
bosi. Mimi nafikiri niwaache, nitakupa mrejesho wa kila kitu.
Sawa Paul. Fanya haraka.
Nini kinaendelea Mr. Amari? Naona uko na wasiwasi sana.
Moja ya mzigo wa dhahabu wa bilioni 5 umepotea.
Haiwezekani. Dhahabu haiwezi kudisappear tu kwenye thin air. Lazima itakuwa kuna shida ya mtandao, mawasiliano fulani maybe. Just calm down, give it time. Kila kitu kitakuwa sawa, darling, okay?
Queen, everything should have been resolved by now. Kuna watu wa security G1 wanasema kwamba car truck na luggage truck Zimezimwa zote. Na on ground satellite communication ya askari wao pia is off. Hii haijawahi kutokea katika historia yangu ya biashara, na si kwa bahati mbaya. Nataka kuamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo mchafu.
Mchezo mchafu humu ndani?
Yes.
Nani anaweza kuwa na ujasiri na uthubutu wa kuweza kufanya kitu kama hicho?
I don't know. But if my instinct is right, nitachunguza na kumpata mshenzi huyu. I must get to the bottom of this.
And if that is right, ni bora kuanza na COO Apollo and CFO Muga.
Apollo? Why?
Yeye ndo mtendaji mkuu wa usafirishaji na usalama. He knows a lot about the system, so he can easily manipulate to his advantage.
No way. Apollo is like a son to me. I trust him. Na hawezi kwenda kinyume na mimi hata siku moja.
Okay then, what about CFO?
Na kwa nini mnamshuku?
Hayo ni mawazo yangu tu. Na hivi karibuni amekuwa na tabia ambazo sizielewi kiukweli. Do you know kwamba amenunua Mercedes Benz mpya 0 kilometer? Do you know that?
Really?
Yeah. He's in charge of all the finance. So if anyone is going to benefit, it would be him. Mheshimiwa Kenzo, Waswahili wanasema milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Leo umekutana na mlima.